Tarehe 12 ya mwezi wa 4 mwaka 2024 ilikuwa ni siku maalum ambayo iliadhimishwa miaka 40 ya hayati Edward Sokoine mara baada ya kupata ajali wakati akiwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hatimaye umauti ukamkuta, ambapo kwa mwaka 2024 yalikuwa yanafanyika maadhimisho kwenye jiji la Arusha, ambapo mwenyeji wa maadhimisho haya alikuwa mkuu wa mkoa mpya wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda. Mara baada ya kuweza kuzungumza, alipata wasaa wa kuweza kuzungumza, ambapo hapo aliibuka na maneno ambayo yalikuwa anazungumza hivi kuhusiana na hichi ambacho kimekuwa kikiendelea hivi sasa. Maneno hayo yalikuwa ni hivi ambayo yalikuwa anazungumza mara baada ya kuibua mitafaruko mikubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Alizungumza kwamba kuna mawaziri wanamtukana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba wasipoacha basi ataweza kuwataja, na watu wakawa wanasubiri ni wakina nani ambao wanataka kutajwa hapa kuhusiana na watu ambao wamekuwa wakiwalipa fedha kwa ajili ya kuweza kumtukana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Sasa hayo yakawa ni minong'ono mikubwa sana, lakini pia kwa wapinzani wakawa wametengeneza ajenda ambayo imekuwa ikitaka kufahamu ni kwa kina nani ambao wamekuwa wakimtukana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini watu wengine wamekuwa wakisema kwamba rais amekuwa na secretariat ambayo haifahamu kama kuna watu ambao wanamtukana Rais Samia Suluhu Hassan, huku Makonda akiibuka na kuweza kufahamu hayo yote nje ya pazia, kwa nini watu wamekuwa wakiendelea kumtukana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mara baada ya kuwa na hayo ambayo yamekuwa yakiendelea kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea saa ni wiki kadhaa zilizopita, tumesikia mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda akisema wapo watu wakiwamo mawaziri wanawalipa watu fedha ili kumtukana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mitandaoni. Najiuliza, hivi kuna kumtukana si kosa la jinai? Mbona polisi wetu wako kimya? Kauli hile kama ni na ukweli na sio kutafuta kiki almaarufu, inavua nguo vyombo vyetu vya usalama kama idara ya usalama wa taifa TIS na jeshi la polisi. Lakini kama ni ya kutunga, imeleta uchonganishi mkubwa kati ya rais na mawaziri wake aliowateua. Kwanza ni lazima niweke wazi kabisa kuwa kuna tofauti kubwa kati ya ukosoaji mzuri wa rais na kumtukana rais, kwa sababu ukosoaji haujawahi kuwa kosa la jinai hata siku moja katika nchi yetu, bali kumtukana mtu ni kosa la jinai. Bahati mbaya sana, baada ya kuibuka kizazi cha uchawa katika nchi yetu ambacho sijui kinapoelekea ni wapi, taifa letu linalozalisha wasomi wa ngazi mbalimbali milioni 1.2 kila mwaka, wanageuka ukosoaji ni kosa la jinai na kukosoa uzalendo, bali kusifia ni uzalendo. Ni kutokana na dhana hiyo, hivi sasa wapo wasomi hadi ngazi ya profesa na wenye shahada ya uzamivu PhD, wanasiasa, watendaji wa serikali na hadi viongozi wa dini wameamua kuwa chawa ili kumpamba rais, ili kujipendekeza kupata mkate wa siku. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya maoni ambayo watu wengi walikuwa wakiyazungumza mara baada ya kuweza kusikia hizi taarifa za mawaziri ambao wamekuwa wakiwalipa watu fedha ili waweze kumtukana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo ni maneno ambayo yalinukuliwa na mkuu wa mkoa mpya wa jiji la Arusha Paul Christian Makonda. Mimi naitwa Ezekiel Mtewero kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.